Nataka ujue kuna ulimwengu wa roho, lakini pia kuna ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho unavyouona hivi, una shughuli pilika pilika zinazoendelea, ndivyo pia ulimwengu wa roho uko hivyo hivyo, nao una pilika pilika, kuna vitu vinaendelea. Unapoona kwenye ulimwengu wa mwili kuna watu wanafanya biashara, wanafanya kazi, wanachimba mitaro, wanaweka minara, wanajenga shop mall, wanafanya vitu. Ndivyo ilivyo pia hata kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinaendelea, isipokuwa tu katika ulimwengu wa roho hatuwezi kuexperience kwa sababu hatuwezi kufunuliwa na Bwana tukaona nini kinachoendelea, lakini kuna activities zinaendelea katika ulimwengu wa roho, kuna kazi, kuna shughuli zinazoendelea katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho ni halisi kabisa, kama ulivyo ulimwengu wa mwili, ni halisi kabisa, ni halisi. Na ukifanikiwa siku moja ukaona, aidha kupitia ndoto au kupitia maono, unapoota katika ulimwengu wa roho ukaona gari, labda umeota ukaona gari, ujue hiyo ni roho ambayo imevaa mwili kuwa gari. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni bayana, ni halisi kabisa. Na ulimwengu wa roho ndio ulimwengu supernatural, ndio ulimwengu mama, ndio ulimwengu wenyewe sasa, ambao vitu vyote unavyoona katika ulimwengu wa mwili kabla havijatokea vilianza katika ulimwengu wa roho kwanza. Ndio maana kwa wale ambao ni wasomaji wazuri wa Biblia, si tu kusoma Biblia. Unajua Biblia unaweza kuisoma kama kitabu tu cha kawaida, au unaweza kusoma kama tu kidini kwamba kwa sababu mimi ni Mkristo basi naweza kusoma Biblia, au unaweza kuisoma tu kwamba najisikia tu kusoma hichi kitabu. Lakini kwa wale ambao wanasoma Biblia kwa utafiti, kutaka kujua kilichoandikwa hapa, kwa nini kiliandikwa na nani alikiandika na alikuwa na makusudi gani. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kuna sura ya kwanza na kuna sura ya pili. Sura ya kwanza ni uumbaji katika ulimwengu wa roho ambao ulikuwa unafanyika. Mungu alikuwa anasema inakuwa, anasema inakuwa. Lakini ulimwengu wa mwili, wa sura ya pili, unaona ulimwengu unaumbwa au vitu vinatokea katika ulimwengu sasa wa nyama. Ndio maana Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akamtengeneza mtu, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Lakini kule utaona akawaumba mwanamke na mwanaume. Hapa unaona anachukua, mbona Mungu anaumba mara ya pili? Ina maana kuna mara ya kwanza, mara ya pili. Ile ya kwanza ilikuwa katika ulimwengu wa roho, alikuwa na seti mipango yake katika ulimwengu wa roho, alafu akaanza kuvifyatua katika ulimwengu wa mwili. Unaona bustani ya Eden ikatokea, unaona matunda na miti ya kupendeza ikatokea, unaona Adamu akatokea, unamuona Sara akatokea, maisha yakaanza. Hiyo ni katika ulimwengu wa mwili, manake ni mwilini sasa, ni mwilini sasa. Lakini ilianza katika roho, baadaye ikaja katika mwili. Ndio maana unaweza kuota ndoto au ukaona maono au ukaona jambo la kiroho ukalipuuza, ukasema ni kitu cha kawaida tu, wala hamna namna yote. Lakini ukashangaa baada ya muda mchache, ukiwa unawazawaza, ukiwa unafikiri fikiri, kikatokea. Niliota kabisa kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kimetokea. Kwa mfano, utaona Farao aliota ndoto. Aliota ndoto ambayo ile ndoto ilimpa shida kidogo ndani ya moyo wake. Akaona ng'ombe saba wanene wanapanda kutokea kwenye maji, lakini nyuma yake wakatokea ng'ombe saba wengine wembamba, alafu wakaenda wakawala hawa ng'ombe saba wanene. Akalala kwenye ndoto hiyo tena, ikarudia mara ya pili, akaona masuke saba mazuri sana yamenawiri, alafu baadaye ukaja upepo, yakatokea masuke mengine ambayo yamekondeana, yakayala yale masuke manene, afu yakabaki kama jinsi yalivyo. Alafu akaamka katika ndoto, ikaanza kumsumbua, lakini maisha yanaendelea kama kawaida. Ana kazi yake kama mfalme, anaongoza vizuri kabisa, watu wananchi wanafurahi, wanasherehekea, wengine wanacheza disco kule, wengine wanafanya hiki, maisha yanaendelea. Lakini kuna alarm katika ulimwengu wa roho kwamba kuna maisha yanakuja, kuna kipindi kinakuja.
Kipindi kitaanza miaka 7, kutakuwa kuna shibe, watu watavuna, watu watafurahi, watu watanemeka. Lakini baada ya hapo kuisha miaka 7, itatokea miaka 7 mingine ambayo hii itafuta uzuri wote wa miaka 7, itafuta chochote kilichotokea kwa historia, itafutwa, itabaki historia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yaliota tu, lakini Mungu anamuonyesha kinachokuja katika ulimwengu wa roho ambacho bado hakijaja, lakini kitakuja, kitavaa mwili, watu watavuna, watu watafurahi, watu watachekelea, lakini baadaye itakuja uharibifu. Kwa hiyo atakiwa mtu sasa katika hao akae. Kwa hiyo kitu cha kiroho ambacho kimeonekana angekipuuza, asingetafuta namna ambavyo anaweza kusaidika, maanake angeingia mahala pabaya na maisha yake yangekuwa sivyo. Kwa nini? Kwa sababu hakujua namna ya kutambua au kung'amua yale Mungu anayozungumza naye katika roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni ulimwengu mama, ndio unazalisha vitu katika ulimwengu wa mwili. Sasa mawasiliano haya tunayozungumza baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, maana yake ni nini? Sasa nimekwambia kwamba kuna vitu viwili ambavyo ndio njia pekee ya mawasiliano baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Jambo la kwanza, maombi. Maombi ni njia mojawapo ya kuwasiliana baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Maombi ni njia mojawapo ya mawasiliano baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nitakuonyesha baadaye. Lakini jambo la pili ni sadaka. Sadaka nayo ni njia mojawapo ya mawasiliano baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Maombi na sadaka. Lakini leo sitazungumza kwa habari ya sadaka. Leo nitazungumza kwa habari ya maombi. Next time Mungu akinipa neema, nitakuja kuzungumza hili la pili la sadaka. Matendo ya Mitume sura ya 10, tuangalie evidence kadha wa kadha wakati na panua ufahamu wako na kufikirisha mambo kadha wa kadha. Matendo ya Mitume ile sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Ninaomba ufungue Biblia yako sasa tusome kwa pamoja kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, jemedari wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Unaona hilo neno sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Hebu sema sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia hiyo ni ya kwako na unaweza kuipigia mstari hilo sadaka, hilo neno sadaka, lakini na kumwomba Mungu lipigie mstari. Mstari ule wa 3, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, malaika wa Bwana akimjia, malaika wa Bwana akimjia na kumwambia Kornelio. Mstari wa 4, akamkodolea macho, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Tunaona hapo sala na sadaka, maombi na sadaka. Anamwambia maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu, zimekuwa ukumbusho, zimekuwa ukumbusho. Maana yake ukumbusho, maana yake kumbukumbu, maana yake alama, maana yake unatambulika. Kumbe mbinguni hatutambulikani kwa sura, kwa matendo. Ndiyo maana Biblia inasema na matendo yao yafuatana nao. Matendo yako, mambo uliyoyafanya hapa duniani ndiyo yanakutambulisha mbinguni, yanakutambulisha mbinguni wewe ni wa namna gani, matendo yako. Ndiyo maana hata Yesu mbinguni namna anapotambulika, au kwenye ulimwengu wa roho, Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 13, akasema nikamwona mtu amevikwa vazi lililochomvya katika damu, jina lake aitwa Neno la Mungu. Nikamwona mtu amevikwa vazi lililochomvywa katika damu. Ukumbuke ni Yohana anaona maono katika kisiwa cha Patmo akiwa katika roho siku ya Bwana. Anamuona mtu mmoja amevikwa vazi lililojaa damu na ana jina lake anaitwa Neno la Mungu. Lakini katika ulimwengu wa mwili tukimwona anaitwa Yesu, anaitwa Imanueli mwana wa Yusufu. Lakini katika ulimwengu wa roho anaitwa Neno la Mungu, Neno la Mungu. Maana yake alikuwa anaonyesha matendo yake, namna ya kifo chake ambacho amekufa kwenye ulimwengu wa roho, akitokea na mavazi asema ni mtu aliyeshinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ameshinda vita, na ndio amejaa damu lakini anaishi. Ana damu lakini maisha yake ana survive. Maana yake ameshinda vita, anajulikana hivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe ni muhimu sana matendo yako kujulikana. Ni aina gani ya matendo yanatakiwa yajulikane au uwe nayo aweze kujulikana, hilo ni muhimu kuweza kujua. Kwa hiyo tunaona sadaka zake au sala zake. Biblia inasema sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho. Maana yake kumbukumbu, unatambulika. Wakati tunafungua vitabu tukakukuta kwenye Biblia. Pia ukisoma kwa habari ya mfalme mmoja anaitwa Ahasuero. Ahasuero alikuwa ni mfalme wa Babeli, na walikuwepo baadhi ya wana wa Israeli, akiwepo mtu mmoja anaitwa Mordekai. Alikuwa katika lango, mlinzi wa lango. Na kuna skendo moja ikatokea wakati fulani, wakati ndio Mordekai ameanza mambo ya ulinzi, kulinda watawala, kulinda wafalme. Akaona kuna jamaa wawili walikuwa wamepanga njama kumuua Ahasuero. Alafu akaenda akatoa ile siri, akawaambia, akampasha mkuu mmoja au kiongozi mmoja, kuna fulani na fulani na fulani na fulani wana mpango huu na mpango huu na mpango huu. Biblia inasema mfalme akaokolewa katika hatari hiyo. Na ilikuwa ukifanya hivyo, maana yake kuna tunu, kuna kitu unatunikiwa, kuna zawadi unapewa, kuna heshima unapewa. Lakini kwa sababu alikuwa ni Myahudi hakupewa. Kwa hiyo watu wakaweka kapuni, alafu ila wameandika, historia imeandika, kwa sababu lazima kila kinachotendeka kiwe kizuri au kibaya huwa kinaandikwa kwenye kitabu kama kumbukumbu. Biblia inasema ikatokea siku moja mfalme amekasirika, ana mambo mengi kichwani kwake, akaomba aletewe kitabu. Akaanza kupitia historia ya watu ambao wamefanya vitu viovu na vizuri na namna ambavyo walipewa, wengine adhabu walipewa, wengine walipewa tunzo. Akaona kuna mahala fulani kuna mtu alisaidia maisha yake. Akauliza, mbona sielewi? Akamwita mkuu mmoja, alikuwa hapo, alikuwa waziri mkuu, alafu mbaya zaidi alikuwa ndio adui sasa, alikuwa adui sasa. Akasema hivi, huyu aliyetenda hivi alipewa kwa nini? Akasema hajawahi kupewa chochote. Akasema haiwezekani. Hebu niitieni mtu yoyote ambaye yuko kwenye lango. Bahati mbaya Haman anaingia sasa, adui wa Wayahudi anaingia pale mwenyewe, anaingia na furaha, anakutana na ujumbe, sasa yuko huko. Akasema mwiteni aje. Akaitwa akaja. Akamuuliza hivi, mimi nina jambo moja hapa nataka kulifanya. Hivi yule mtu ambaye mfalme anampenda sana, wewe unahisi afanyiwe nini? Yeye akajua yeye ndo anapendwa na mfalme. Akasema huyo mtu kwanza, cha kwanza, yule mnyama mweupe yule wa mfalme ambaye huwa anampandaga yeye peke yake, apakiwe huyo mtu. Alafu hapo na mtu pembeni ambaye atakuwa anakimbia, yeye anasema huyu ndiye ambaye anampenda mfalme, anapendeza na moyo wa mfalme, anapendeza moyo wa mfalme. Anazunguka, anazungumza hivyo. Akasema okay, sawa basi, hayo hayo bila kupungua neno hata moja. Unamfahamu Mordekai? Ndio. Kamchukue Mordekai umpakize kwenye mnyama, alafu wewe mwenyewe kwa sababu ndio waziri mkuu, pita mtaani huko unazunguka unasema huyu ndiye ambaye mfalme anampenda, huyu ndiye ambaye mfalme anampenda. Ikawa mbaya sana kwa Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu sio huko. Pointi yangu ni kwamba alitenda kitu kizuri lakini kikasahaulika, kikawekwa kapuni, kikaminywa, lakini haki ya mtu haiozi. Tenda wema asubuhi, tenda wema mchana, tenda wema jioni.
Hata kama hakuna anayekuona, kuna wanaorekodi. Kazi yao ni kurekodi. Hawana upendeleo. Umefanya vizuri wanarekodi, umefanya vibaya wanarekodi. Hawana uhusiano wala hawana ubia wala hawali rushwa wala hawachukui fedha ya mtu. Wao kazi yao wamepewa tu kuandika. Alafu kuna mwingine ndio anakuja sasa anapewa, anatoa hukumu, huyu ahukumiwe hiki, huyu ahukumiwe hiki. Mmoja tu ni mwenye haki, anaitwa mfalme wa wafalme, anaweza kuhukumu. Ni maombi yangu Mungu akukumbuke tena kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza kuona hayo ndio mambo ambayo yanaweza kufanywa yakawa kama kumbukumbu katika ulimwengu wa roho. Sasa Kornelio alikuwa anatoa sadaka na anaomba. Na siku moja wanaangalia wakaona, mbona kuna mtu duniani anaitwa Kornelio? Mbona huyu mtu ni mchaji wa Mungu alafu anatoa sadaka na anaomba? Hebu Gabrieli nenda mara moja tumtengenezee mazingira mazuri huyu. Huyu anatufaa katika swala letu la kiufalme. Ndio malaika akaja sasa akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu, zimekuwa ukumbusho. Unaona, maombi ni mawasiliano, ni njia ya mawasiliano baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na pia vile vile sadaka inaweza kuwa mawasiliano, ikafungua milango. Angalia pia nikuonyeshe na andiko jingine wakati najazia hapo pointi yangu, kwa nini naongelea sadaka ni njia mojawapo na maombi ni njia mojawapo ya mawasiliano baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 3, Wafalme wa Pili ile sura ya 3 ni habari moja ambayo inawahusu wafalme watano waliokuwa wanapigana vita na mfalme wa Moabu. Lakini mfalme wa Moabu huyu akaelemewa katika ile vita, maana yake akashindwa, akapoteza, lakini akamanuva sehemu fulani. Kitu gani kimempa favor? Sadaka. Sadaka ikampa favor. Wale ambao walikuwa wanaonekana wameshinda wakajikuta wamepoteza. Maana yake maombi, maana yake sadaka inaweza kupoteza direction, inaweza kugeuza mwelekeo, mwelekeo kabisa. Unaelekea kupata, mtu anatoa sadaka, anageuza mwelekeo wa kupewa wewe, anapewa mtu mwingine. Ndivyo vitu vinafanyika duniani. Usikae tu kihasara ukasema nimeshamaliza, nimeshakuwa. Kuna watu wanaweza kubadilisha mwelekeo. Akatoa sadaka, akabadilisha mwelekeo. Watakiwa kupata kabisa, ukakosa. Watakiwa uzae na ulichokizaa ikiishi, ukazaa lakini kikafa. Kuna mtu amegeuza mwelekeo. Ndio maana usifurahi tu kwamba umepata, lakini ujue kwamba kuna vitu vinaendelea. Wafalme wa Pili ile sura ya 3 mstari wa 26 nitasoma hapo na mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 na mstari wa 27. Naye mfalme wa Moabu alipoona kwamba ameshindwa vitani, amefanyeje? Alipoona nini? Muulize mwenzako, unaona? Lazima uone unashindwa au unashinda. Usiende tu kimya kimya. Uangalie, je, hii ligi nashinda au nashindwa? Hii biashara nashinda au nashindwa? Alipoona, kumbe ni muhimu kuona. Biblia inasema alipoona ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edom, wala hawakudiriki. Ukumbuka ameshindwa na anaona kabisa nimeshindwa. Ana askari kama 700 wa hatari kweli, anawatoa. Manake ana akiba amejiwekea. Kumbuka kwanza ameshindwa, lakini hakubali kama ameshindwa, anachukua akiba. Ni kama mtu anafanya biashara, halafu biashara imefika kwenye danger zone. Unaona hapana. Unaona kabisa hapa nimeshashindwa biashara hapa. Hapa hakuna namna ya kutoboa hapa. Unaenda kuchukua mkopo benki. Unauingiza uliposhindwa. Ndicho ambacho alikifanya mfalme wa Moabu. Ameshindwa vitani, hakubali. Akaamua kuchukua askari 700, ambao ni hatari kuliko wa kwanza. Akiba yake aliyoitunza ameiweka mahala, akaisukuma iende mbele. Biblia inasema nao hawakudiriki kwa sababu tayari walishashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Tuko hapa sawa sawa eh? Unaona ameshashindwa kabisa. Lakini mstari wa 27 kuna jambo anafanya. Kuna jambo anafanya. Na ndiyo maana watu wa rohoni huwa hawakati tamaa. Ukiona wewe unakata tamaa, wewe sio mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni huwa hashindi. Anakete, anaangalia, okay, nimeshindwa, lakini kuna kitu naweza kufanya kikageuza mwelekeo. Yaani ule mshale wa kushindwa, ule mshale wa kushindwa ukaanza kugeuzwa, ukaanza kugeuzwa, ukaanza kugeuzwa, ukajikuta aliyeshindwa ameshinda.
Amen.
Lakini kuna kitu lazima afanye.
Amen.
Mstari wa 27, hebu tusome. Mstari wa 27. Ndipo akamtwaa mwanae wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahala pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Matokeo yake ni nini? Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake, wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Wakatoka kwake, waliokuwa wamekamata tayari mihimili, waliokuwa wamekamata tayari njia za kiuchumi, waliokuwa wamekamata tayari kama ni biashara, wamekamata ule uwezo wa bidhaa yao kuuzika, wamekamata ile bidhaa yao kuonekana, imekamatwa. Biblia inasema akatoa mwanae wa kwanza ambaye angetawala mahala pake, akaachilia sadaka. Maanake sadaka ikafungua mawasiliano kwenye ulimwengu wa roho na viumbe wa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukaanza kutengeneza, kuweka hasira ndani ya mioyo ya walioshinda. Ndio maana kuna wakati unaweza kutengenezewa jana, umeshinda kabisa, ukaanza kutengenezewa, ukaanza kuropoka ropoka tu maneno ya ajabu. Mwenzio, jamani, nimeshachumbiwa, mwenzako tayari kuna kaka fulani ameniona, alafu unayemwambia yeye mwenyewe ndio ambaye kabisa anampenda huyo kaka, yani anammezea mate, alafu anajiuliza mtu mwenyewe hata kuvaa hajui, mtu mwenyewe hata kuswaka mswaki wakati mwingine haswaki vizuri, mtu mwenyewe anavyoonekana wa ajabu ajabu, yani kabisa amepata kabisa huyu kaka kabisa, anaonekana kaka nadhifu fulani fulani hivi, akitembea amechomekea vizuri, ananukia vizuri, anasema hakuna, lazima nibadilishe mwelekeo. Unashangaa ghafla yule kaka aliyekuwa anakutumia message hakutumii tena, aliyekuwa anakusalimia hakusalimii tena, na ulishaenda kumtambulisha na alishatoa na barua ya uchumba, haonekani tena. Baada ya siku mbili siku tatu unamuona yuko na Eliza mahala fulani, unasema jamani, imekuwaje? Amebadilisha mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wataalamu wa roho. Wa rohoni, watu wa rohoni achana nao. Jaribu kwanza, mfalme wa Moabu ameshindwa, amekukuruka na toa watu wa ziada wanashindwa, akasema hakuna hapa, naingia kwenye ulimwengu wa roho, natoa sadaka. Akatafuta sadaka nzuri akaitoa pia. Alipoiachilia sadaka ikageuza mishale, ule mshale wa kushindwa ukaanza kubadilika, ukaanza kubadilika, akawa ndio mshindi. Yaani aliyeshindwa akawa kwenye kushinda, halafu aliyeshinda akawa sehemu nyingine pa chini kabisa. Biblia inasema ndipo Israeli wakaingiwa na hasira, wakaamua kutoka. Kumbe kuna mapepo wameshaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho wa hasira. Ujisikie tu hasira, ujisikie tu kuacha, ujisikie kumjibu vibaya, ujisikie tu vitu fulani fulani, ujisikie tu najibujibu tu hovyo, alafu baadaye unaanza kujilaumu, hivi kwa nini nimemjibu yule kaka ile neno? Nimemjibu kwa nini, amenifanya nini mpaka namjibu vile? Unajiuliza, jamani, nimekuwaje? Nimelogwa na nani? Kuna mtu amebadilisha mwelekeo. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila aliyebadilisha mwelekeo wa maisha yangu kupitia sadaka, sema kwa jina la Yesu, naifuata hiyo sadaka kwa damu ya Yesu. Kwanza ikataliwe na yeye mwenyewe akataliwe, kama vile Kaini alivyotoa sadaka akakataliwa na sadaka yake, ndivyo naamuru sadaka zozote walizotoa ni feri maisha, sadaka yoyote waliotoa ni logwe, sema isipokelewe kuanzia sasa. Nainua sadaka ya damu ya Yesu Kristo inene mema kwa jina la Yesu.
Ndiyo maana iko sadaka ya Yesu Kristo no inaweza kubadilisha mwelekeo. Walioandikiwa kufa wakaishi, walioandikiwa kwenda jehanamu ya moto wakatoka jehanamu ya moto wakaingia uzimani. Hata kama wameshakufa wako shimoni wanasubiri saa yao. Oh, kuna watu wakipatikana duniani wakaitumia damu ya Yesu sawasawa. Nataka nikwambie hata wale ambao wameshagemwa tayari, walishakufa tayari, wanasubiri saa ya kutupwa jehanamu ya moto tayari, damu ya Yesu ingali ikifanya kazi, damu ya Yesu ingali inatenda kazi. Ukiitumia sawasawa, inafuta hati ya mashtaka, inafuta hukumu. Leo naamuru damu ya Yesu ikafute hukumu uliohukumiwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, na achilia mawasiliano baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, upate kazi, upate biashara njema, upate kile ambacho Mungu amekusudia, upate kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen, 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 amen. Sadaka inaweza kubadilisha mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Nipige hatua nyingine hapo sasa. Nimejenga msingi kwa habari ya mawasiliano baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sisi ni wanadamu tuliovaa miili, tunaishi katika ulimwengu wa mwili. Tofauti yetu sisi na malaika watakatifu au malaika wa giza ni kwamba malaika wa giza au malaika watakatifu, ili wawe na uhusiano katika ulimwengu wa nyama, mpaka wavae mwili kwanza, ndio wanaweza kuoperate katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mpaka hapo eh? Lakini sisi wanadamu, namna Mungu alivyotutengeneza, tuna uwezo kuoperate ulimwengu wa roho tukiwa katika ulimwengu wa nyama. Yaani unaweza kuwa umekaa hapo mwenzetu, lakini huko Zanzibar unapiga manyanga Zanzibar. Ndiyo maana kuna wale watu wanaambiwa mke wako mchawi, anasema hamna, mnamsingizia tu mke wangu, mke wangu sio mchawi. Kwa nini? Kwa sababu mke wangu mimi hajawahi kutoka, nikilala naye kuanzia asubuhi mpaka jioni, niko naye kabisa, wakati mwingine nimemkumbatia, hajawahi kutoka kwenye mikono yangu. Mnasemaje kwamba usiku wale amekuja kukuloga? Amekujaje? Unaona, yeye anahisi huu mwili, kumbe ameachiwa mwili, lakini ana uwezo wa kuoperate. Ndiyo maana shetani kwa nini anatumia wanadamu? Kwa sababu wanadamu ni supernatural, wanaweza kutumika rohoni hapo hapo wakatumika na mwilini. Hawahitaji sijui manuva ya wanatumika hapo hapo. Anaweza kuzima data au akawa hafu rohoni mwilini. Yaani ukigusa tu yuko rohoni, ukigusa tu yuko mwilini. Yaani yuko papa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo sasa mwanadamu ana uwezo wa kuoperate ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Hiyo ni neema ya ajabu ambayo Mungu amewapa wanadamu. Neema ya ajabu sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 9 na mstari wa 10. Ninaomba twende hapo pia nikuonyeshe jambo. Ninapozungumza mawasiliano baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, maana yake unaweza kuwa kwenye ulimwengu wa mwili na ukawasiliana na walio na kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukapiga mtu kwenye ulimwengu wa roho kwenye ulimwengu wa mwili, alafu kampiga mtu. Ndio maana unaona mimi niko hapa tunaonana mimi na wewe, lakini na kazi nyingine rohoni. Yaani kwenye ulimwengu wa roho na kazi nyingine ambayo naifanya yani kwa neema, yani uko hapa lakini nazungumza, lakini wewe huko kuna mahala fulani mtu amekutengenezea kitu.
Kwa hiyo kile kitendo cha kukaa hapa, Mungu kupitia mimi ana uwezo kwenda pale uliposhikiliwa. Wakati naendelea na biashara hapa ya madhabahuni, kuna mtu anapigwa kule, kuna viguu vinapasuka kule, kuna mto, kuna mambo ya kichawi yanaharibika kule, na ndivyo inavyofanyika kwa jina la Yesu. Kama umefungwa kichawi huko hapa, na nikwambie uko salama, kwa sababu hata hapa tulipo kuna mtu anapigwa ngumi za uso kule kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo furaha ya kuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 9 na mstari wa 10. Anasema hivi, Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 na mstari wa 10. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Unaona hilo neno kisiwa cha Patmo, anaongelea eneo kijiografia. Alikuwa kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Patmo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 10 unazungumza kitu tofauti. Akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, hapo hapo mstari wa 10 anasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Unaona eh? Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Yupo kwenye kisiwa cha Patmo kimwili kabisa, eneo kabisa la kijiografia, amekaa na alikuwa ametupwa kule kwa sababu ndiye mwanafunzi wa mwisho au mwanafunzi ambaye alipitia mateso mengi sana na hawakumuua. Walikufa wanafunzi wote, akabakia yeye. Na ilikuwa ngumu kumuua kwa sababu Bwana aliwaambia wanafunzi, kuna baadhi yenu mmojawapo hataonja mauti mpaka anione nikija katika ufalme, nikija katika nguvu. Na hiyo neema alipata Yohana. Kwa Yohana walimtesa, mara wamtumbukize ndani ya pipa la mafuta, wanafunika mfuniko, wakija kufunua wanaikuta mzee inasema, wanangu mpendane. Angalia kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana wa pili na watatu, anazungumza maneno kama mtu mzima, anazungumza wosia. Anazungumza wosia wa ajabu. Alikuwa ni mtu baba wa kiroho aliyejaa imani, aliyekuwa na tumaini, na tumaini lake hakuna aliyeweza kuliondoa. Kwa hiyo ikabidi sasa, baada ya kuona huyu mtu imeshindikana, wakaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo, na kulikuwa kuna barafu, na kule alikuwa anakaa dubu. Mwanaume akiwa kule anapitia mateso. Siku ya Bwana akiwa kule akaingia kwenye, akajikuta yuko kwenye ulimwengu wa roho, katika roho akaanza kuona. Kwa hiyo yote unayoona kuanzia sura ya kwanza mpaka 21 ya Ufunuo Yohana ni Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, akahama katika ulimwengu wa nyama akaingia kwenye ulimwengu wa roho, lakini mwili upo kwenye ulimwengu wa nyama kwenye kisiwa cha Patmo, lakini kwa namna ya rohoni ameshaingia kwenye ulimwengu wa roho, na anaanza kuzungumza na walio rohoni, anaanza kuona vitu, anasikia sauti. Kumbe kuna wakati mwingine ili usikie sauti lazima ujiconnect na ulimwengu wa roho. Unatamani kusikia sauti, hauwezi kuisikia kwa sababu kwenye ulimwengu wa nyama. Amua kujiconnect na ulimwengu wa roho, utaanza kusikia maneno ambayo haijuzu wanadamu kuyasikia. Utaanza kusikia maelekezo na mipango ambayo hujawahi kuiwaza. Kwa nini umejiingiza katika ulimwengu wa roho? Kwa hiyo mwanadamu ana uwezo kuoperate wakati mmoja ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo uwezekano upo. Sasa basi, kwa nini tunaongelea maombi yana uwezo kuwa njia ya kuwasiliana baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili? Ninaomba ufungue pamoja nami tena Yakobo sura ya 4, nikuonyeshe jambo hapo. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 hadi ule mstari wa 3. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 2 na mstari wa 3. Anasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Na hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Nirudie tena kusoma huo mstari. Nirudie tena kusoma mstari wa 2 na wa 3. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hamuombi. Wala hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mtume Yakobo anaongelea kitu cha ndani kidogo hapa. Anasema hamnavyo kwa sababu hamuombi, na hata kama mwaomba, mwaomba vibaya, mvitumie kwa tamaa zenu. Anasema mwatamani lakini hamna kitu. Maana kuna vitu tunatamani lakini hatuwezi kuwa navyo. Natamani kuwa na maisha mazuri, lakini huwezi kuyapata hayo maisha mazuri. Natamani kuwa na kazi nzuri, lakini huwezi kuipata hiyo kazi nzuri. Natamani nivae vizuri na mimi nipendeze kama wengine ambao wanapendeza, lakini huwezi kuyapata hayo mavazi ya wewe kufanya uweze kupendeza, ila unatamani. Sasa Mtume Yakobo anaonyesha kwa nini watu hawana vitu wanavyopenda au wanavyotaka. Nikitaka kumuuliza kila mtu mmoja mmoja hapa akawa mwaminifu kabisa kujibu swali nitakalomuuliza, basi itakuwa ni vitu tofauti ambavyo utavisikia kutoka kwenye kinywa cha mtu. Kuna maisha tunayo tumejikaza kisabuni, lakini sio maisha ya kwetu, kwa sababu sio maono tulionayo. Kila mmoja ana maono, manake ana mfumo wa aina ya maisha ambayo angependa kuishi au angetamani kuyaishi, lakini haya yamekuwa ndoto na yamekuwa simulizi tu. Kwa hiyo panaishia tu hapo, nitamani kuwa hivi, basi umri unaenda, siku zinaenda, unakufa. Hata ambao tumewatakuta mpaka wametuacha walikuwa na hayo. Kwa hiyo ulimwengu utaendelea hivyo. Sasa Yakobo anakuja na revelation, anakuja na ufunuo wa kufikirika, wa kumfanya mtu afikiri kwamba kuna vitu unapenda au unatamani lakini hauna. Lakini hauna. Na si tu hauna, lakini umeshindwa kupata ufunuo au kupata kumanuva kitu fulani ili uvipate. Ndio maana watu wote wenye maisha mazuri hapa mjini au hapa duniani utaona ama ametoa mwanae, ama ametoa mzazi, au ametoa baba yake mzazi, amepata maisha mazuri, amepata cheo, amepata kazi, amepata ajira. Kwa hiyo inabidi watu waue, inabidi watu wapigane, inabidi mtu apige ngawila ili apate. Na hata wewe umekaa, umekuwa mwaminifu kwenye ile ofisi, lakini maisha yako huoni kabisa yanastawi. Kazi unafanya vizuri kabisa, tena inawezekana unafanya excellent kuliko watu wengine, lakini maisha yako yamedolola, yamebaki pale pale. Na kuna watu wanapita kwenye meza yako wanakuambia utakufa maskini wewe, changamka, tumia akili, jiongeze. Unauliza kujiongezaje? Mbona kama ni kujiongeza nimejiongeza? Sio hivyo, wana lugha yao, jiongeze. Wenzako situone hapa tunaendesha magari makubwa makubwa, tuna viwanja, tuna nyumba, tumejiongeza somewhere. Wewe upo upo tu. Unauliza imekuwaje? Kwa hiyo kuna watu wanajikuta sasa tayari ameshaanza kuvutwa, anaanza kuhama, kutokuamini kwamba ana uwezo wa kuomba na maisha yake yakafanikiwa, ana uwezo wa kufanya ibada na maisha yake yakafanikiwa. Hiyo imeshafutika kwenye fikra na akili za Wakristo na za walokole na za watumishi wa Bwana. Tumebaki tu kwamba tunakwenda kanisani kama dini, kama watu wengine, lakini unaona kabisa Naomba tu lakini sitapata chochote. Ndio maana nakwambia watu njooni tuombe, hawaji kwa furaha, wanakuja kwa sababu mchungaji amewalazimisha, mtume amewaambia kwamba nisipoomba, nisipoenda kanisani nitaonekana wa ajabu, kwa sababu niko kwenye hii jamii, niko kwenye huu ushirika, kwa hiyo wataniona wa ajabu ajabu, acha tu niende nimfurahishe mchungaji ili wanione tu na mimi pia naungana na wao. Lakini ndani ya moyo wako huna chembe wala huna chochote kama utapata. Kwa nini? Kwa sababu tayari ile appetite ishaondoka, kuna ile picha imeshafutwa, umeshaanza kufutika na wewe sasa kuna mambo unayafanya ili unajiongeza sasa. Umeshaingia kwenye misamiati kwamba Mungu amesema jisaidie, nao jisaidie, nao jisaidie. Umeanza nao kujisaidia saidia vitu fulani fulani, alafu mwisho wa siku vinaharibika, huone mpenyo wote. Kwa hiyo hata tamaa ile hata raha ya kuishi duniani haipo. Unaona, bora ningekufa, kwani nimezaliwa? Ukimkuta mtu anaongea maneno hayo, unajua kuna mahala amepigwa changwa, amepigwa za uso. Kwa hiyo anajikuta bora ningekufa, bora mimba yangu ingeharibika tu, bora nisingezaliwa tu. Kwa nini nimezaliwa je niteseke sasa? Si ningekufa tu niishi. Lakini kuna watu wanaenjoy maisha, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Wanaishi ili mradi wanaishi, kuna jambo lazima afanye. Haya yalikuwa ni maisha ya Mtume Petro. Mtume Paulo anaona kuishi ni Kristo, maanake kama amenipa mli wa kuishi nitawapiga mashetani mpaka wanyoke, lakini kwamba nikifa ni faida. Lakini kuna watu kufa kwao sio faida, kwa sababu unawaza ujinyonge, ukijinyonga hauendi mbinguni. Hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukifanya mazoezi ya kujiua alafu haujafa, inabidi ushtakiwe na uende jela. Sasa kama tu serikali zinafanya hivyo mbinguni, Mungu anasema acha tunywe nini tu sumu tu nife. Unaenda wapi? Kufa ni faida. Huko hiyo sio faida, sasa ni hasara. Ni mtu amekufa kwa hasara, kwa sababu haujaenda kwa Mungu, umeenda mahala pengine tofauti kabisa. Ulikuwa unawaza nipumzike, upumziki. Ndio unaanza kukibarua kingine ambacho ni bora tu ungekuwepo huko, ingawa ungetengeneza mambo yakaa vizuri, hata shida zingeisha na maisha yakaa vizuri, baadaye ukaendelea vizuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna appetite, kuna kitu umepoteza, kuna aina ya maisha unatamani, kuna aina ya maisha ungetamani kuwa nayo, lakini hayaji. Unajaribu kuyavuta hayaji, unajaribu kuyatafuta hayaji, unajaribu kuangalia kushoto na kulia hayaji. Ukigeuka kushoto unaangalia mdeni yuko hapa na kudai kule sakosi, alafu mbaya vile umejiingiza kausha damu, unaangalia kausha damu ndio wanao wanakuja kukausha damu. Oh jamani, inakuwaje huku wanakuja? Unajikuta hata ya appetite ya kuabudu, ukiabudu simu ikiita tu, ukichungulia ni kazi kweli kweli. Sasa Yakobo anakuja na majibu. Yakobo anasema kuna vitu tunapenda au tunatamani lakini hatunavyo. Ila anatoa sababu. Anasema sababu, kwa sababu inayopelekea tunatamani vitu haviji ni kwa sababu ya kwanza, hatuombi au tunaomba vibaya. Cha kwanza anasema hatuombi, cha pili anasema twaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Usikurupuke tukasema hivi, mimi nimeomba sana. Unajua kuomba sana? Unajua kuomba sana? Mimi nimeomba sana jamani. Kama ni kuomba, mimi nimeomba sana. Hiyo sana anayezungumza ameomba mwezi mmoja tu ndio anasema sana. Ameomba mwaka mmoja tu ndio anasema sana. Jamani, msione nimeomba sana. Mimi nimepita kwenye makanisa, kila mhubiri nimeenda, kila mchungaji nimekanyaga kwenye madhabahu yake, na kila madhabahu inanitambua kwa sababu nilikuwa naachilia sadaka. Ndugu yangu, hiyo haiwezi kuleta majibu. Usicheze kamari. Unajua tumejaribu kugeuza mahusiano yetu na Mungu ni kama kamari. Ndiyo maana mtu hebu acha nijaribu kwenye hii madhabahu na achilia sadaka. Kwa unajikuta mtu sasa ukimgusa kwenye eneo la sadaka akwambia mimi nishatoa sadaka sana.
Kwa hiyo anajipa uhalali kwamba kwa sababu kuna madhabahu ile alitoa sadaka pale, alitoa sadaka mkutano huo Mwakasege alienda akatoa sadaka, semina ya mchungaji fulani alienda alitoa sadaka, akifikiri Mungu ni wa namna hiyo. Mungu ni Mungu wa Betheli.
Amen.
Mungu ni Mungu wa maagano.
Amen.
Usijaribu kucheza kamari maisha yako ya kiroho. Mungu sio wa kamari, Mungu sio wa kubahatisha. Mungu ni Mungu ambaye anakupa direction, ni Mungu anayekupa maelekezo. Ndiyo maana lazima upokee, lazima usikilize maelekezo. Usijaribu kufanya kwa sababu ya influence tu ya watu, usijaribu kufanya kwa sababu ya msukumo tu wa shida ulizonazo. Unajikuta unaenda huku na kule, mwisho wa siku unaingia kwenye kapu la mganga wa kienyeji, unakuwa kule ndani. Alafu kija hapo nakwambia na ushuhuda wako, nimetoa sadaka nyingine umetoa kwenye kapu la mganga wa kienyeji. Sasa Biblia inasema kwa sababu hawaombi au wanaomba vibaya. Sikiliza, vitu vyovyote unavyovitamani, unavyovipenda, vitu usivyokuwa navyo katika maisha yako, vitu usivyokuwa navyo. Ninapoongea hivi, jaribu kuangalia ni vitu gani ambao unatamani uwe navyo na huwa. Ni maisha gani unayatamani kuwa nayo na huna. Siongelee umeokoka lini. Mambo ya wokovu tuweke pembeni. Tuongelee issue ya kuwa navyo, tunavyotamani kuwa navyo. Kwa hiyo vitu usivyokuwa navyo katika uhalisia ni uhakika wa vitu usivyoviombea au kuviomba. Ukiona huna vitu unavyovitamani kwenye maisha yako, ni uthibitisho wa kiroho. Ni uthibitisho wa kiroho kwamba kuna vitu ambavyo hujaviombea au hujaviomba. Ninaomba nikunyambulishie haya maneno mawili ili unielewe vizuri. Neno la kwanza, kuviombea. Neno la pili, kuviomba. Ni vitu viwili tofauti kwenye maombi unapoenda mbele za Mungu. Je, unachoomba watakiwa uombe au ukiombee? Usiende tu mbele za Mungu kaanza kuomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba Mungu unipe watu wote hawa, ninaomba Mungu na wachukua wangu. Lazima kwanza ujue wapo kwenye kundi la kuviombea au wapo kwenye kundi la kuviomba. Ni vitu viwili tofauti. Kuomba si tu kuomba kwa sababu unajua kuomba, ila unaomba nini, jambo la muhimu. Kwenye Biblia kuna watu wawili ambao Mungu anawadimaya sana. Mtu wa kwanza ni Musa, mtu wa pili anaitwa Samueli. Anawaambia wana wa Israeli, hapa hata kama angekuja Musa au Samueli sitamsikiliza. Manake ni watu ambao anawaadimaya, ni watu ambao wana uwezo wa kugeuza hasira ya Mungu, nia ya Mungu ikageuka. Alikuwa amewaza kuangamiza, akagairi kuangamiza, akawapa nchi ya ahadi. Sasa tusikimbilie tu kwamba wana uwezo wa kugeuza, lakini kuna vitu gani, kuna hoja gani ambazo walikuwa wanakwenda nazo mbele za Mungu kiasi ambacho Mungu amekasirika, halafu anabadilisha msimamo. Na sisi tunajua Biblia inasema Mungu akisema amesema, si ndio? Si ndio? Hata maandiko yanasema kwenye kitabu cha Hesabu anasema Mungu sio mtu hata aseme uongo, si ndio kweli? Na hata kuna nyimbo zimetungwa akisema amesema Mungu wa Elia, si ndio? Si akisema amesema. Lakini kuna miamba wawili wana uwezo kuingia chumbani wakazungumza na mzee, na mzee akabadilisha statement yake.
Lazima tujifunze hawa watu walikuwa wanatumia nini. Na wewe unaweza kujikurupuka, na mimi mwana maombi naenda kumbadilisha Mungu. Sikiliza, lazima kwanza ujue walikuwa wanafanya fanyeje, ni vitu gani ambazo kuna principle kwenye maombi. Hauombi tu, otherwise utakuwa unapoteza muda wako, otherwise utakuwa unajichosha, alafu mwisho wa siku utasema nimeomba. Ndiyo maana Yakobo anasema mwaomba vibaya. Anasema la kwanza hamuombi, lakini la pili mwaomba vibaya. Kuomba vibaya ni sawasawa hujaomba mbele za Mungu. Kwa usikimbilie tu, jamani, mimi nimeomba kweli, jamani, nimeomba mimi jamani, lakini nashangaa shida yangu bado sijapata msaada, basi mimi naamua kwenda kwa mganga wa kienyeji tu. Hujaomba bado wewe. Kwa lazima tuweze kujua. Kwa hiyo anasema hivi kwamba hamnavyo kwa sababu hamuombi, na kama mnaomba muomba vibaya. Maana yake kumbe ili upate, ili uwe navyo unavyovitamani, unavyovipenda, maana yake cha kwanza lazima uviombee, cha pili lazima uviombe, ama ni vya kuomba ama ni vya kuombea. Hebu nikupitishe kwenye maandiko kadha wa kadha. Zaburi ile Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Kumbuka somo letu ni mawasiliano baina ya Mungu, baina ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mawasiliano. Point ni mawasiliano. Unawasilianaje na watu? Unatumia njia gani kuwasiliana na watu? Kuna mtu anaweza kuwa nacho unachokihitaji, lakini application yako kwa huyo mtu ikawa poor na ukakikosa. Kuna mtu ana kazi, anaweza kukupa kabisa kazi, behavior yako kwake ikakufanya ukose kazi. Sio issue ya kuwa na uwezo, nina vyeti, nina zile ni makaratasi tu yale. Unaweza kuwa na vyeti vizuri, umesoma chuo kizuri, lakini bado kisikusaidie. Kisikusaidie. Kwa nini? Lugha. Lugha ni njia ya mawasiliano. Lugha ni ya muhimu sana. Ndiyo maana lugha ikichafuka, huyu na huyu hawaongei, wanapishana kama gari bovu. Wanaweza kuwa wanakaa chumba kimoja, wanalala kitanda kimoja, shuka wanajifunika moja, ila lugha gongana. Nyie mkiona huku nje mnasema wao, ila ndani hakuna kinachoiva. Kwa sababu ili mambo yaende, maendeleo ya familia yaende, lazima wanafamilia ambao ni wakuu wa mihimili wazungumze. Tununue kiwanja. Kiwanja ndio. Hamna, tusinunue kiwanja. Tukanunue redio. Tukanunue TV. TV tena. TV kwa sababu najua mimi nabaki hapa nyumbani. Nakuwa naboleka. Alafu sio mtoto wako anapenda sana kuangalia katuni, anaenda kwa jirani, anashinda tu huko. Tununue kwanza. Ndio lengo. Lugha gongana. Hakuna maendeleo hapo. Hela ikija TV. Sio kiwanja. Unajua nimekaa muda mrefu sana, unajua kunitoa uti. Hapo mtajenga kweli? Lugha gongana. Unaposema kuchafua usemi, kuchafua lugha, usiwaze tu eti kwamba mtakuwa mnaongea, wewe atakuwa anaongea Kichaga, wewe anaongea Kisukuma. Mnaweza kuwa mnaongea Kichaga wote, ila maelewano hayapo. Na haya sio tu kwenye nyumba, lakini hata kwenye taasisi. Kwenye taasisi huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki. Hamwezi kukaa pamoja mka sort out nani issue moja. Huyu anakuja na hiki, anakuja na hiki. Kumbe unajikuta hakuna vitu vinavyoenda, kazi zinadolola, ofisi mnaona kabisa jamani itakuwaje, mbona kazi haziendi? Ila mko wengi, mtu anabaki tu, usinichezee mimi nimesoma university ya Makerere. Sasa Makerere inasaidia nini hapo? Hapo hatuangalii issue ya Makerere, wala hatuangalii issue ya rhythm, wala hatuangalii masters, wala hatuangalii degree ya mtu. Tunaongelea utendaji wa kazi, kwamba una degree sawa, lakini Hutendi kazi. Lakini mmoja ambaye ni darasa la 7 wa kawaida, lakini anatenda kazi na kazi zake zinaonekana. Huyo kwa nini msimchukue mkamweka hapo mambo ya kwenda? Ona sasa wanachukua hata watu wasiosoma, sisi tumesoma tumeachwa. Kwani kusoma kwani ni nini? Mungu haangalii umesoma, anaangalia moyo wako, anaangalia ndani ya moyo wako kuna nini. Una uwezo kwa kusort out issues, huna wanakuacha. Unabaki na maombi yako rekamandoro mwana masha baba muombaji. Muombaji wa kazi gani bwana? Mbinguni pia wanaomba, lakini kuna kazi zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hatari sana kama unakuwa huwezi kujua. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi hiyo sura ya 2 mstari wa 8. Kwa hiyo lugha inaweza ikachafuliwa. Lugha ni ya muhimu sana. Kuna lugha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unapotaka kuomba lazima uombee lugha yako. Shetani anaweza kuingia hapo kati akachafua lugha yako ya kuwasiliana na Mungu. Ukaenda mbele za Mungu wewe hata haelewi unaongea nini, unaongea vitu vya ajabu ajabu tu. Mungu anasema huyu natamani nimsaidie, lakini mbona hamna kinachoendelea? Natamani nimsaidie, lakini siku ya kwanza umepiga tatu kavu, unatoka kapa. Alafu unatoka kwenye maombi. Nilikuwa na Bwana siku 3. Haukuwa na Bwana. Amechafuka. Lugha imechafuka. Na ndio maana kwa wale ambao mnasimama mbele za watu, cha kwanza ombea lugha yako unapowasiliana na hao watu. Unaweza kuja na message. Usingane tukasema tu mimi nashangaa kabisa nikifundisha ni wanalala tu, wanalala. Sawa, tunakubali wanalala. Jambo la kwanza kwa ni joto, labda kali. Sababu kuna joto ni kali, watu wanalala. Lakini lazima ujiulize kwa nini wanalala? Hiyo ni agenda ya kwenda mbele za Mungu kumuuliza, mbona Mungu analala? Mimi kama kuna kitu ambacho kwenye maisha yangu nishawahi kukiombea ni ninaposimama namwambia Mungu nataka nikapeleke message, lakini haina maana ungenipa, hata kama umenipa message nzuri lakini hakuna anisikiliza. Hata mtu hataki, nataka uyakamate masikio yake asikilize. Kwa hiyo naomba lugha yangu iwe tamu kwenye masikio ya mtu. Nilikuahidi siku moja nitakufundisha somo la malaya, malaya. Malaya. Kwenye Biblia imeandikwa sura ya 7 ile Mithali. Anasema malaya anadondoza asali kinywa chake. Yaani nguvu ya malaya iko kwenye kinywa. Ndio maana kukuta ni malaya, mbona amempendea nini huyu? Mbona hata kope zake namna zilivyo, yani hazina ushirikiano. Lakini ukimsikiliza maneno yake unatamani, yani unajikuta tu unakwenda tu, unakwenda tu. Anasema kijana mmoja anakuwa anamfuata tu kama vile kuku anavyoenda kwenye mtego, anaenda, lakini kuna malaya anatema ngeli, kuna vitu anaviongea. Huyu kijana anasahau mpaka mausia ya baba yake, kwa sababu kuna mtu amedondoza maneno. Maana yake nini? Wahubiri wa Injili lazima muwe na maneno ambayo mtu akiyasikiliza anatamani akusikilize kesho, anatamani akusikilize na kesho kutwa. Ndio maana Yesu alipokuwa anazungumza mahala fulani akawachana, wakakimbia baadhi, ila wale ambao walikuwa wanajua utamu alionao, Biblia inasema hivi, akauliza, je, na ninyi mnataka kunikimbia kama wengine? Akasema twende kwa nani Bwana? Kwa kuna maneno ya uzima, yaani ukiongea kuna uzima unatokea, ukiongea kuna utamu unaupata. Maana nimewasikiza Mafarisayo, lakini hawajai kuombea kama ulivyoongea wewe. Maana kuna maneno anayatamka ambayo si ya kawaida. Ni maombi yangu Mungu aweke utamu kwenye kinywa chako unapozungumza na mtu. Kuna watu akija unatoa pesa.
Amen. Kabisa.
Ndugu yangu, kuna watu wanakuja wanaongea, unatoa pesa mfukoni kabisa. Mtu wa ajabu ajabu unakutana naye somewhere, anakupanga, Anakwambia unaona hapa nimetokea Mbagala wa mguu, yaani unajua nimefika hapa kuna jambo sijui limetokea. Anakwambia vitu point kabisa, unajikuta unaingia kabisa mfukoni. Kumbe huyo jamaa ghafla kitakachokushangaza kesho utamkuta tena. Mbaya zaidi, kuna wengine huwa wanasahau picha ya aliongea naye jana. Unagundua huyu si nimeongea naye jana, huyu ameniambia maneno kama haya. Maana umeliwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuja na maneno matamu. Hela unaichomoa mwenyewe, na hiyo hela inawezekana nyumbani umetoka hujaacha kodi ya nyumba, kodi ya meza, ukasema sina jamani, ila kuna mjanja akaichungulia unayo, akasema hii inaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mliolewa, muwe na maneno ya kuzungumza mazuri na waume zenu, wana pesa wale. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hovyo hovyo upati, unabaki tunalalamika, jamani mwanaume ni mgumu, jamani sio mgumu, hakuna yani kuna msemo mmoja anasema hakuna nini mkate unafanyaje? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huo usemi ni wa maana sana, sio mzuri lakini wa maana sana. Huyu mpaka amezungumza kuna tukio nyuma. Kwa hiyo ndio maana kwamba wana mkate mbele ya chai unalika yani. Yaani wenyewe unamenyenyeka tu yani. Lazima ujifuate umuulize chai siri yako ni nini? Si chai atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hayo usiyafanyie huko sasa. Fanyia mbele za Mungu sasa. Wataka kumchomoa Mungu aachilie kitu kwenye maisha yako. Usiende tu kwa sababu unaenda tu. Unajua nini, haki yangu nipewe, haki yako. Upawi. Lazima uwe una lugha nzuri ukizungumza naye. Na anasema kweli huyu nampa, kweli huyu nampa. Mwingine ametoka saa hiyo amenyang'anya, hajapewa, wewe unapewa. Ukitoka ukasema, nini kabisa jamani, mbona mimi nimepewa? Huyu rafiki issue ya Isaka, Esau na Esau na Yakobo ilikuwaje? Kwa kuna kitu fulani ambacho kilikuwa katikati yao. Lakini pia issue ya Abeli na Kaini ilikuwaje? Huyu sadaka yake inakubalika, huyu inakataliwa. Kuna issue ya kujifunza hapa. Inawezekana kuna kitu fulani ambacho tunakamisi hatunako. Kwa lazima kwanza unapoenda mbele za Mungu lazima ujue. Usiende tu hivi hivi kiasalasala, usiende kwa mazoea. Na ndio maana mbele za Mungu sisi ni wapya kila inapoitwa leo. Mungu ni mpya. Mungu wa jana sio Mungu wa leo. Mungu wa saa 4 asubuhi sio Mungu wa saa 6 mchana. Mungu wa saa 6 mchana sio Mungu wa saa 9 alasiri. Mungu wa saa 9 alasiri ni tofauti na Mungu wa saa 1 jioni. Lazima ujue hayo. Kwa hiyo usiende by experience. Lakini lazima ujue napoenda saa hii, kwa sababu watu wanabadilika. Naweza kukutana na mtumishi wa Mungu Samsoni hapa sasa hivi yuko kwenye vibe fulani. Tukakaa tukazungumza, mambo yakaenda sawa. Baada ya muda mchache ikapita, tukasema mbona nimemsalimia hajaitika? Mbona muda hakuna kitu nimemkosea? Unajikuta wewe mwenyewe unaanza kujikondemu. Unasema labda nimemkosea, labda kuna mahala kidogo siko sawa. Unatenda dhambi wewe mwenyewe, kumbe wala yuko kwenye vibe lake jingine lililomkuta saa ile ni tofauti na hili la tofauti.
Amen.
Tuliza moyo ili mambo yaende sawa sawa. Ona tu okay, alafu kwenye issue fulani acha nimwache baadaye nazungumza naye. Njoo tena wakati mwingine, sio simfuati tena. Anajifanya ndio Mungu mtu, sio Mungu mtu. Kwani ni mashine? Kama unaikuta tu unawasha tu switch nta inawaka. Wakati mwingine sielewi kama umeme shakata haiwaki. Mbona haiwaki? Issue sio switch, ni umeme. Angalia umeme upo. Sio unang'ana tu switch. Umeweka umechoma plug yako. Mbona jamani haiwaki? Mbona haiwaki? Umeme hamna. Usio kangoa switch ya watu kaivunja vunja, kumbe issue sio switch. Issue ni TANESCO. Wameshaanza kubonyeza kwenye nani fulani pale, kwa hiyo huku ukanda huu hamna umeme. Kwa hiyo wanakaa gizani. Hebu tuangalie hilo andiko. Naamini hapo kuna kitu mtu umenielewa. Na umeelewa vizuri, si umeelewa vibaya. Usije kuondoka hapa na hicho kimoja.
Maana kuna watu hapa hicho kibao kinakipita kwenye akili yake. Hivi alikuwa na maana gani mchungaji aliongea vile? Ameongea kabisa malaya. Hivi tunapaswa kuwa hivyo? Ametoa mfano jinsi vinywa vyao vina uwezo wa kudondosha asali. Na wewe Mungu ana uwezo wa kufanya kinywa chako kikawaleta watu kwa Yesu. Anaweza kufanya kinywa chako ukaingia mahala ambapo huyu mtu anazo pesa kwa ajili ya ufalme na ukazichomoa pesa kwa ajili ya ufalme. Ndio maana Yesu alikuwa anawatuma wanafunzi wake, anawaambia nendeni kwenye mji, nimefahamu kama kuna mtu mmoja mwambie anaandalie Pasaka. Anatuma tu. Maana neno lake lenyewe ukilibeba ukienda nalo lenyewe lina utamu. Ni nani anasema yule hamna shida. Nawaandalia hapa chap chap. Anawaandalia, wewe nenda sasa peke yako kichwa kichwa. Unashangaa wewe ni nani? Umetokea wapi? Mlongo unakuwa mlevi mpaka unakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, Zaburi sura ya 2 mstari wa 8 anasema hivi: uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Uniombe. Unaona hapo? Uniombe mataifa nami nitakupa. Uniombe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unapaswa kuomba, yani kuviomba, na kuna vitu haupaswi kuviomba, unapaswa kuviombea. Wewe viombee. Usiingiwe tamaa sasa ukabadilisha baadaye kuviombea ukaviomba. Wewe viombee, alafu vyenyewe utaona vinaingia mfukoni, vinatoa wallet. Sasa usiulize hii ya nini, wewe chukua. Unasikia ombe, wewe nipa. Wewe chukua. Wewe sio una viombea. Yaani kuna vitu ili viachie viombee. Kwa mfano, nchi inatakiwa itoe. Nchi inatakiwa izae. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Watu wa Yeriko wakamwendea mtumishi wa Mungu Elisha, wakamwambia, nchi hii ni nzuri kama nini, ila maji yake hayafai, nchi huzaa mapooza. Akamwambia, nipeni chombo kipya. Akatia chumvi ndani yake, akatoka akaenda kwenye chemichemi ya maji, akaitupa ile chumvi, halafu akaiambia chemichemi ya bahari, kuanzia leo kusitokee kufa wala kuzaa mapooza. Ile nchi ikaponywa tangu siku ile. Maana yake hakujatokea kufa wala kuzaa mapooza tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kwenye maisha yako ili uweze kupata viombee. Sio unaviomba, viombee. Unapoanza kuviombea, kuna vitu vitaanza kuja kwenye maisha yako. Kuna watu Mungu amewaweka kwenye maisha yako, wewe mkono wako wa kuume, wewe usiwaombe, wewe waombee. Wewe waombee tu, waombee tu. Yaani waombee kwa sababu Mungu amewaweka hapo ili watoe. Biblia inasema Mungu amemweka kuhani mkuu ili atoe vipawa. Hawezi kutoa bila kumwombea. Ndiyo maana Musa akiwa na wana wa Israeli, Joshua anapigana na Waamaleki. Biblia inasema Musa mikono yake ikachoka. Tayari mikono yake kuchoka, ile fimbo alikuwa ameinua juu, maana yake haiko juu. Joshua akapigwa na Israeli wake. Kalebu, maandiko yanasema ndipo Haruni na Huri wakashika mikono yake wakaitegemeza. Walipoanza kuomba, sasa hiyo ni ishu ya kiroho, sio walibeba tu hivi. Leo hii ni lugha ya kiroho kwamba walikuwa wanamwombea Musa. Walipokuwa wanamwombea Musa, Musa anakuwa na nguvu katika eneo lake.
Joshua anapata nguvu ya kupigana. Aha, kwa hiyo kumbe ili Joshua huku chini aweze kupigana kwenye biashara, aweze kupigana kazini, aweze kupigana kwenye miradi, manake lazima amwombee Musa. Musa mikono yake endelee kuwa juu. Mikono ikiwa juu, biashara yako, kuku wako, bata wako, ng'ombe wako wanazaa. Manake kuna vitu vinaongezeka kwako. Wewe using'ang'ane kuanza kupiga mchawi. Achana mambo ya wachawi, hutaweza. Kwa sababu wachawi wana lengi tofauti, lakini yuko Musa. Musa huyu ni kiboko ya wachawi. Musa huyu ni zaidi ya wachawi. Acha nimuinue Musa juu ili apambane. Kuna vita vingine usivitafute, wewe zipambanishe na kuhani tu, lakini sio kuipambana na kuhani kukaa tu hata kumsema kuhani umekaa pembeni na hivi hivi, leo mmemwona jamaa wetu amechamka leo. Wewe mwombee, unapomwombea unashinda. Kuna eneo la maisha yako unashinda, eneo la uchumi unashinda, eneo la mahusiano unashinda, eneo la watoto shule wanashinda. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala unaombea. Maandiko yanasema hivi, kila atendalo mtu ni mbegu. Maana yake chochote upandacho utavuna.
Amen.
Kwa hiyo unaona sasa, anasema Mungu anasema uniombe nitakupa mataifa. Anayekupa ni Mungu, lakini anasema uniombe. Maana yake unaweza, Mungu nakuomba, naomba unipe yule. Kuna wa kuomba upewe, lakini kuna ambao unawaombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu naiombea injili iliyobadilisha. Yaani ukigundua tu kwamba kupitia injili iliyobadilisha ndio maisha yangu yananyoka, unang'ang'ana pale, achana vitu vingine kabisa. Wewe ng'ang'ana tu na hapo, maana umepewa dili. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Ana binti Fanueli, dili yake kuishi kwake ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya Kristo azaliwe, ilikuwa ni kuomba kwa ajili ya Emanueli azaliwe. Kwa hiyo unaona ameishi miaka aliyoishi kwa sababu alikuwa anaiombea, anaiombea, anaombea maono, anaombea unabii wa Isaya kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu.
Amen.
Unamwona amedumu, na ilipotokea akamshukuru Mungu akasema wow, maana yake ameweza biashara. Lazima ujue kwenye maisha yako kuna vitu hutavipata, vitu viko connected na mahala fulani kabisa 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 kabisa. Wewe hata kama ungekuwa mkubwa kiasi gani, kuna mahala huwezi kwenda, ila kuna mtu somewhere anaweza kutumika kama mlango, alafu kaingia. Usije unajua mimi ni zaidi yake, mimi ni kiroho. Mambo ya kiroho achana nayo. Hapo mimi siongelei issue ya kiroho. Issue ya kiroho hiyo baki nayo kwenye mfuko wako. Nimeokoka miaka mingapi, baki kwenye mfuko wako. Wewe angalia ni wapi ambapo panaweza kuwa target. Alafu kama ni pa kuombea paombee, kama ni pa kuomba paje, paombe paje. Sio wote unawaomba waje kanisani kwako. Wengine unawaombea wabaki kule waliko, wabaki kwenye pombe zao, wabaki kwenye sigara zao, lakini walete mchuzi kanisani, walete fedha kanisani. Oh, wewe hujajua unachokiongea wewe. Mchungaji, mbona unaongea vitu vya ajabu? Vitu vya ajabu. Siongee vitu vya ajabu. Kuna ambao wewe sio kazi yako kumwombea okoke yule. Ni issue ya mtu mwingine. Wewe issue yako ni kuomba tu biashara zake ziende sawa. Unapoomba unashangaa anakuandikia cheki ya milioni 50. Anakuja mchungaji, kuna mchungaji mmoja hapa isee, yaani kwa kweli na wiwa kumpa, nataka nimnunulie kiwanja. Havijaji hivi. Ndio maana mtu wa namna hiyo huwezi kuwa surprise unapoona vitu vimetokea. Huwezi kuwa hey, ni surprise. Hamna surprise duniani. Kila unachoona kuna mahesabu yamefanywa. Ukimwona mtu amepigwa na ngeo, kuna mahesabu yamefanyika. Ukimwona mtu amelogwa, kuna mahesabu yalifanyika. Ukiona mtu amekufa kifo cha ghafla, ni ghafla kwake, lakini kuna watu wamesuka mpango, anakufa lini na anaona ugonjwa gani au na ajali gani, wao wanajua na wameseti, wamekaa, wametulia somewhere, wanasubiri tu mshale uende, wanaangalia tu mshale umefika saa ngapi? Aseme ni saa 1. Okay. Inaendelea. Ikishafika tu time nzima anasema tayari wanagonga cheers. Kitu kimeshajibu. Nyewe anasema jamani, jamani, ni ghafla, ni mapema mno. Tulikuwa tunakupenda, taifa lilikuwa linakupenda, na sisi tulikuwa tunakupenda. Mtu wa maana sio mtu hivyo. Kuna watu ambao wao wamekaa sema tulia, anasema tusikilizie, na wanaweza kulia na nyinyi, na wanasema jamani, kweli kabisa, you know, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Hamna. Kumbe kuna watu wamefanya mahesabu yao kabisa.
Najaribu kuonyesha nipanue ufahamu wako, acha ubinafsi. Kinachotutesa watu wa imani ni ubinafsi. Ubinafsi. Ukiambiwa leo ni siku ya kufunga tuombe, na hata sina kitu cha kufunga, cha kuombea, mimi sifungi. Wafunge wenye matatizo. Ubinafsi. Jamani, tunafunga kwa ajili, tena tuombe kwa ajili ya nani? Sema haya ombe tu mchungaji mwenye sema umeitwa. Ubinafsi. Lakini kuna vitu unavitamani hauwezi kuvipata, hamnavyo kwa sababu hamuombi, na hata mkiomba mwaomba vibaya, mvitumie kwa tamaa zenu. Unaomba gari, uonyeshe mtaani nina gari, nakoma nina gari. Kwa mnafanya mimi natembea kwa miguu, mwisho wa kutembea kwa miguu bwana, Mungu amejibu maombi. Mnaweka na kawimbo pale, amejibu maombi, amejibu maombi. Amejibu maombi wapi? Maombi gani alijibu? Eti ameolewa. Kwa hiyo anawatambishia. Sio mission, swala la kuolewa sio mission. Yaani mbele za Mungu swala la kuolewa sio mission. Tunapambana vitu vidogo vidogo hata mbingu inashangaa. Yaani watu wanafurahi tu kwa sababu mtu ameolewa, mtu ameolewa, wanafurahi. Hata wachawi wenyewe wanaoana. Yesu akasema hivi, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo. Akasemaje? Wasomaji wa Biblia, anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hamtauona ufalme wa Mungu. Maana haki yako lazima kuwe kuna tofauti, kuna zile tofauti, kuna ngazi. Leo hii angalia, leo hii ukiangalia, angalia leo hii wanachopambana nacho mataifa ndicho na sisi walokole watu wa imani tunapambana nacho. Tuko kwenye degree moja. Sasa tumetengwa kweli sisi? Kwa sababu walio huko manake ametengwa. Sasa ukiona hakuna manake, yani unapiga ngawila naye anapiga ngawila. Amesema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine mtazidishiwa. Maana mataifa huhangaika, husumbuka kwa ajili ya hayo, yapi? Wavae, wale, waishi. Na sisi tuko mule. Unamkuta mtu kanisani haji, niko kwenye kibarua mzee, unaomba kwanza watu wangu, unajua watu wangu watakula nini? Unajua mnataka tuje kanisani, kanisani tuje kanisani, watu wangu mtawalisha nini? Unajiuliza huyu mtu anajua maana huyu kweli? Kwa sababu hicho unachopambana nao wewe, mgaragasi naye anapambana ale. Alafu yeye anakushinda kwa sababu yeye ana maarifa, wewe huna maarifa. Wewe kwa sababu umeiga, kwa sababu huna mahala pa kushikia, wenzako wanatoboa, wewe unabaki pale pale. Lakini kazi unafanya, kazini unaenda, nyumbani mwa Bwana hauonekani, mifungo haufungi, maombi hauombi. Yani wewe ni wa nyuma wa nyuma. Unajiuliza huyu mtu tumsaidiaje? Mpaka malaika wanauliza, hivi jamaa tumsaidiaje? Hawajui utakusaidia. Unasema nimeokoka baba, mimi ni mwana wa Bwana, angalia watu na dhambi tu. Hiyo haisaidii. Hiyo ni dua la mwewe halimpati nini? Dua la kuku halimpati nani? Mwewe. Unajaribu tu, unajua huyu anakusema na baba anaruka juu sana. Hiyo sio issue. Usijaribu kufanya hivyo eti kwamba eti ulimwengu wa roho hauna vitu vya namna hiyo. Ulimwengu wa roho ni pasu kwa pasu. Umefanya nini? Onyesha kazi yako. Ndio maana matendo yako yanakusemesha, yanafanya hata mbingu yenyewe inasema wow, nendeni kwa huyu jamaa, dua zake na sadaka zake, yani excellent. Yani kuna jambo amefanya, sio umeokoka. Nini umefanya? Kornelio alikuwa hajaokoka. Alikuwa hajaokoka, ni mataifa, ila anapenda desturi za Wayahudi. Hakuwa na Yesu. Ndio maana ilibidi Petro aende akampige gospel, aokoke na nyumba yake ikaokoka, na yeye akaokoka, wakampokea Yesu. Lakini sadaka na maombi yalikuwa ni mawasiliano kwenye ulimwengu wa roho ambaye alipelekea apate ujumbe na umpeleke. Sio kwamba alikuwa ameokoka. Usidanganye, mimi Mungu anashangaza, mbona Mungu umenibariki na nimeokoka kabisa na ninakuwa kabisa, angalia kabisa Mungu rekamandorobo shatatata. Unaomba vibaya. Achana hiyo kibiashara, fanya kitu ili kionekane kitu. Mungu anaangalia matendo. Matendo yako yanakuthibitisha mbele za ulimwengu wa roho. Kuna watu wakiona hata wachawi wanasema Jamani apewe, jamani apate, jamani ametushinda, jamani hatumwezi. Lazima uonyeshe matendo yako kwenye ulimwengu wa roho. Lazima utambulikane kwa matendo yako, na ukitambulikana hakuna anayezuia. Hebu sema amen. Pigia Yesu makofi ya furaha na shangwe kwa jina la Yesu. Naomba niishie hapo, tutaendelea next time. Lakini nikuache na maneno haya machache. Utaendelea kuvitamani na kutaka kuwa navyo mpaka Yesu atarudi, hutavipata. Kwa nini? Usipochukua hatua kuviombea au kuviomba. Unapodumu kuviombea, unapodumu kuviomba, utavipata. Vile unavyovitamani utaanza kuona vinakuja. Biblia inasema hakika wema na fadhili zako zitakufuata. Ukisoma hilo andiko linalosema wema na fadhili zako zitakufuata, kuna condition, kuna kitu hapo juu ambacho huyu mtu amepewa maelekezo, ukifanya hivi hakika wema na fadhili zake, sio utaziomba, zenyewe zitakufuata. Pesa ni mojawapo, inatakiwa ikufuate, sio wewe uifuate. Ondoa ule msamiati, niko hapa nahenyeka, naitafuta pesa. Pesa unaitafuta wewe, inakujua wewe? Kwa sababu pesa yenyewe ina nembo ya mtu mwingine kabisa. Haiwezi, huwezi kuitafuta ukaipata. Ndio maana ukiipata wewe inakuponyoka. Kuna wengine ikikaa kwenye mikono inakaa. Kwa nini? Kwa sababu ilienda wenyewe, ilijipeleka. Kwa nini Israeli hawajatafuta kwale? Kwale walikuwa wanawafuata wenyewe na walikuwa hawatoki jasho. Ukiona unatoka jasho, ukiona unasafa, maana yake change direction. Kuna vitu vinatakiwa vitokee kwako, sio kuumiza akili. Vinakuja kwa sababu ni haki vije, kwa sababu kuna kitu umefanya. Ndio maana kwale walikuwa wanatoka mapolini, wanakuja wanakaa. Musa niokote. Musa anasema nakuokota. Kaja pale amekaa ametulia. Yaani kuna vitu vinatakiwa vije kwenye maisha yetu, uviokote. Unachagua hiki, hiki naokota, hiki hapana, hiki nataka hiki hapa. Hayo ndio maisha ya wana wa ufalme wanatakiwa kuishi, lakini lazima tubadilishe mfumo, system. Kuna kitu kikifanya Mungu anaruhusu vitu vinatokea kwenye maisha yako. Mungu ana biashara yake, ana jambo lake, anamtafuta mtu aliye tayari. Na unapoanza kulifanya kana kwamba umechanganyikiwa, ni kana kwamba umedharaulika, ni kana kwamba hata life zako unasema aisee, mwanzo umepigika. Kwa hicho umepigika. Hawajui. Sasa waanza kukutia nongwa na wewe, ukajikuta na wewe kweli sasa imepigika. Maisha aisee. Logo utoke, utakuwa na hali mbaya kuliko uliyokuwa nayo. Kwa lazima akili yako iweze kujua nini Mungu anataka kwenye maisha yako. Basi kifanyie kazi, kitendee kazi, utaona njia itafunguka. Kwa hiyo vile unavyovitamani, ni nini unatamani kwenye maisha yako, unataka kwenye maisha yako, anza kukiomba au anza kukiombea. Sasa najua hapo utaniuliza, mchungaji, sasa nitajuaje hiki ni cha kuomba na hiki ni cha kuombea? Naomba niishie hapo kwa kile ambacho Roho Mtakatifu amenipa, na naamini Roho Mtakatifu ni mpana. Hiyo ni homework. Kaa wewe mwenyewe ujue nini cha kuomba, nini cha kuombea. Ila nimekupa mfano, nchi huwezi kuiomba yenyewe, unaiombea alafu inakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake unaiomba, unaiombea, alafu yenyewe inaachilia, kwa sababu ni haki yake iachilie. Ndiyo mfumo uliotengenezwa na Mungu wa kuweza kuachilia. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba neema yako siku ya leo, nipe lugha ya mazungumzo kati yangu mimi na wewe kwa damu ya Yesu. Kila mahali unaponitaka nipe ufahamu kwanza kabla sijachukua hatua, ili nijue njia sahihi na namna sahihi, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi, na iachilia kama sadaka katika ulimwengu wa roho, igeuze mwelekeo, igeuze mwelekeo kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyetoa sadaka akanitolea sadaka kwa ubaya ili kugeuza mwelekeo wa ushindi wangu, wa maisha yangu, wa familia yangu, ya huduma yangu, kwa damu ya Yesu ninaagiza kuanzia sasa ile sadaka yake ikataliwe, isipokelewe, iwe batili kwa damu ya Yesu, na yeye mwenyewe akataliwe, awe batili, kama vile Kaini sadaka yake ilivyokataliwa na yeye alivyokataliwa. Ninaamuru na mimi kwa damu ya Yesu ile sadaka yake ikataliwe kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu ninageuza mwelekeo katika ulimwengu wa roho wa yale yote ambayo adui ameelekeza kwangu. Ninageuza mwelekeo wa maneno yao, ninageuza mwelekeo wa ibada zao kwa damu ya Yesu. Mtu yeyote anayefanya ibada ili niharibikiwe kihuduma, kimaisha, ninaomba leo Bwana, ibada yake iharibike, ibada yake iharibike. Ninageuza mwelekeo wa wale viumbe waliotumwa kunielekea mimi, kuharibu maisha yangu, kuharibu watoto wangu, kuharibu biashara yangu, kuharibu huduma yangu. Ninageuza wale viumbe warudi walikotoka, nageuza mwelekeo wao katika jina la Yesu. Wale watu waliotumwa kuja kukutana nami wanipoteze, waniharibu, nageuza mwelekeo, nageuza mwelekeo wao kwa damu ya Yesu, nageuza mwelekeo wao kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna kazi inayoelekezwa ili niipate, lakini imebeba ujumbe wa kishetani kubadilisha mwelekeo, kama vile Sulemani alipooa wanawake wengi wakamgeuza moyo, wakamletea miungu ya kwao. Ninaomba Bwana kwa damu ya Yesu, ikiwa kuna watu watakuja kwa njia yote kufanya biashara pamoja, kuomba pamoja, kusoma pamoja, wamebeba ujumbe wa kishetani kugeuza mwelekeo wangu, ninawageuza leo kwa damu ya Yesu, ninawageuza leo kwa damu ya Yesu, ninawageuza leo kwa damu ya Yesu. Wamekuja kwa njia moja, ninawatawanya kwa njia saba kwa damu ya Yesu. Wamekuja kwa nia yao, nageuza nia yao, kama vile mfalme wa Moabu aliposhindwa vitani akamtoa mwanae wa kumzaa ambaye angetawala mahala pake kuwa sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukatokea hasira kwa Israeli, wakageuka wakarudi nchi yao wenyewe. Ninaomba Bwana leo watoa sadaka wote waliotoa sadaka kwenye taifa la Tanzania Kugeuza mwelekeo wa taifa, kugeuza mwelekeo wa utawala, mifumo yote ya Tanzania iliyotengenezwa, iliyoundwa, iliyosukwa ili kugeuza hatima ya kiroho ya Tanzania, hatima ya kiroho ya Tanzania, hatima ya kiroho ya Tanzania. E Bwana, kuomba sasa kwa damu ya Yesu, hatima ya Tanzania kiroho irakapashatata. Ninasimama kama kuhani wa Bwana katika madhabahu ya Injili inayobadilisha, e Bwana, ulioileta kwa wakati na majira sahihi. Nasimama kama kuhani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba juu ya nchi yangu Tanzania, juu ya taifa langu Tanzania, kwa damu ya Yesu. Kuna watu, kuna jamii imekaa, imetuma mwelekeo tofauti. Irakapashapa iramashondoroboshapa. Ninaomba saa hii Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Eliya alikuwa na upako wa kugeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, katika jina la Yesu. Niramashopo, nami ninaomba e Bwana, ninageuza ile hatima ya Tanzania kiroho iliyopelekwa kaskazini au mashariki au magharibi, iliyopelekwa mbali, katika jina la Yesu. Iramashopo, ninatumia damu ya Yesu, makusudi yako e Bwana uliyokusudia katika nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania, nchi ya Tanzania. Bwana, ninaomba, maana kuna mpango umeukusudia katika nchi ya Tanzania. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 19, katika jina la Yesu itakuwepo madhabahu katika nchi ya Misri, itakuwepo madhabahu katika nchi ya Misri na nguzo zake kwa Bwana. Irabashotoroboshapa. Ninaomba Bwana kwa ajili ya madhabahu iramoshapa uliyosema itakuwepo katika nchi ya Misri, yani Afrika. Bwana, Tanzania iko Afrika. Bwana, Tanzania iko Afrika. Ninaomba kwa ajili ya madhabahu, naomba kwa ajili ya madhabahu ulioitamka e Bwana, lukoposhapa, mtumishi wako uruhusu yatamke haya. Nabii Isaya akasema itakuwepo madhabahu kwa Bwana katika nchi ya Misri, yani Afrika, yani Afrika, yani Tanzania, yani Dar es Salaam. Ninaomba e Bwana kwa damu ya Yesu irakapashata, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya madhabahu ulioitamka e Bwana kupitia nabii wako Isaya iramashotodokapa, na zile nguzo, maana nguzo ni makuhani uliowakusudia e Bwana, ili waongoze kiroho. Ninaomba inua jeshi lako, inua watu wako, inua mapenzi yako, inua haki yako, inua shauri lako lililokufa, lililozikwa, lililoharibiwa kwa damu ya Yesu. Maana kama vile Habakuki alipoomba maombi haya akasema, e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka iramoshatatata. Ninaomba e Bwana zile nguzo katika nchi ya Afrika, ninaomba zile nguzo e Bwana, zile nguzo e Bwana, zile nguzo e Bwana mipakani mwake zikainuke sasa, wakainuke sasa, wanaume na wanawake wakainuke sasa, wazee na vijana wakainuke sasa, watoto na wakina mama wakasimama. E Bwana, achilia roho wako, mwaga roho wako, mwaga roho wako, mwaga roho wako, mwaga roho wako katika nchi ya Tanzania, mwaga roho wako ramoshandelia Baba, katika jina la Yesu irakapashata. Maana umesema itakuwepo njia kuu, highway, highway kutokea Afrika kwenda Ashuru, iramashopo kwenda Israeli, na hao watatu watakuwa baraka, watakuwa baraka. Haya ndio majira ya Bwana, haya ndio majira ya Bwana, haya ndio majira ya Bwana, huu ndio wakati ya Bwana. Wale mapepo waliokaa ndani ya fikra za Watanzania katika jina la Yesu, waliokaa ndani za makuhani kwa damu ya Yesu, ninaomba inua kuhani ya Bwana, inua makuhani ya Bwana, wainua makuhani ya Bwana, kama vile Hezekia alipotawazwa akawa mfalme katika nchi ya Israeli. Oh, alisimama Yuda, alisimama Yuda, wale makuhani wote waliokuwa wamefukuzwa, waliokuwa wameondolewa, akawarudisha tena, na ile nyumba ya Bwana iliyokuwa imewekewa miungu na mashtoreshi akayasafisha, Akaisafisha nyumba ya Bwana. Oh, haki yako akaabudiwa tena Jehova, akaabudiwa tena Jehova katika nchi ya Yuda, akaabudiwa tena Bwana katika nchi ya Yuda. Bwana ondoa, Bwana ondoa katika jina la Yesu. Inua makuhani Tanzania, inua Bwana watawala Tanzania. Rakapashatoto, ninageuza mwelekeo kama vile Danieli alipogeuza mwelekeo wa taifa la Babeli, Mungu wake akajulikana, Mungu wake akajulikana. Bwana msimamishe Danieli wa kizazi chetu, msimamishe Danieli kwa damu ya Yesu. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya Danieli, msimamishe Danieli, akasimame katika nchi ya Tanzania kama alivyosimama Danieli katika nchi ile ya Waabeshu, katika nchi ile Ramashotorobosha. Mfalme Nebukadreza, Mfalme Nebukadreza ndipo alipoazimu kumfanya Danieli kuwa mkubwa juu ya utawala wake, na akawa mkuu wa watu wenye hekima na waganga na wachawi katika jina la Yesu. Na ndipo Danieli na yeye akamwomba mfalme kwamba kina Hanania, Mishaeli waweze kuwekwa katika wilaya zote za Babeli, wawe waamuzi. Ramashotorobosha mama iramandorobosha tarababa irakapayatarabatoroboshata erahatarabatoroboshanda irahatarabatoroboshekera iraboshikaharakapaitera iroboboshatara irakapayatara. Ondoa moyo wa ubinafsi, ondoa moyo wa ubinafsi ya Bwana, ondoa kiburi ya Bwana, ondoa majivuno ya Bwana. Hatuwezi kuwa na kiburi kwa namna hii tukashinda. Hatuwezi kuwa na majivuno kwa namna hii tukashinda. Tunahitaji kuungana na Roho Mtakatifu. Yes, Lord. Yes,